Hello, please save the time. Elimu ya afya, come, come, come please. Professor or professor, get prepared. Professor mjiandae.
Vijana, 1, 2, 3. Vijana, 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 vijana tayari.
Haya, chapa makofi kwa ajili ya vijana.
Taifa, taifa, taifa. Taifa, taifa, Tanzania.
Wako tayari kutumikia taifa.
Vijana, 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 vijana tayari. Taifa, taifa, taifa. Taifa, taifa, Tanzania. Vijana, vijana, vijana tayari. Tumikia taifa, taifa, taifa. Tumikia taifa, taifa, Tanzania.
Good morning, dear directors, parents, teachers, and my fellow pupils.
Pamoja na wakurugenzi, wazazi, walimu pamoja na wanafunzi wenzangu.
My future dream is to become a doctor. Our future dream is to become a doctor. Let me say we are the upcoming doctors.
Mbele yenu sisi ni madaktari watarajiwa. Dr. Charles Martin Dr. Samantha Williams, Dr. Richard Konyeba, Dr. Benjamin Dr. Shedrack Felicia, Dr.
Dr. Karen,
Flavia Alois, Dr. Benjamin Anati, Dr. Sandra.
we are here to present science in the topic of cervical cancer.
Tuko hapa kuwasilisha somo la sayansi katika sehemu ya saratani ya mlango wa kizazi.
Cervical cancer. Cervical cancer is a type of cancer that occurs in the cells of the cervix.
Hii saratani ya mlango wa kizazi ni saratani inayoanzia kwenye kuta za mlango wa kizazi, chini kwenye mji wa kizazi, kama daktari mwenzangu anavyoonyesha na kuwaelezea.
Daktari yuko wapi jamani?
Huyo hapa.
Symptoms of cervical cancer.
Daktari
Cervical cancer has the following symptoms.
Dalili za saratani ya mlango wa kizazi zifuatazo ni dalili za saratani ya mlango wa kizazi.
The first one, watery or blood vaginal discharge that may heavy and have foul odor.
Maji au damu kutoka ikiwa na harufu kali.
Vaginal bleeding excessively during menstrual period and after menopause.
haya bwana, mtu kuchora kwenye makaratasi ya
Kutoka kwa damu nyingi kukiwa kwenye mzunguko na hata baada ya mzunguko.
Menstrual period may be heavier and last longer than normal.
wale watoto.
Damu itatoka nyingi kwa muda mrefu.
Difficult or painful urination.
Kupata maumivu wakati wa haja ndogo.
Pelvic or abnormal pain.
Kupata maumivu kwenye sehemu hii ya nyonga.
Swelling of legs.
Kuvimba kwa miguu.
In early stage, cervical cancer don't usually involve symptoms, are hard to detect.
Kwenye hatua ya kwanza huwa hii saratani ya mlango wa kizazi haihusishi dalili na dalili zake huwa zimefichika.
Most cervical cancer are caused by HPV, human papilloma virus, where change the cells of the cervix into cancerous cells.
Mara nyingi hii saratani ya mlango wa kizazi huwa inasababishwa na kirusi kinachojulikana kwa lugha ya kigeni kama HPV, Human Papilloma Virus, ambayo inabadilisha seli zilizopo kwenye kuta la mlango wa kizazi na kuwa sumu, kama madaktari wenzangu wanavyoonyesha na kuwaelezea.
Sawa dokta.
What test can check for cervical cancer? We have two tests to check for cervical cancer.
Ni vipimo gani mtu anaweza kutumia kubainisha hii saratani ya mlango wa kizazi? Tuna aina ya vipimo vikuu viwili.
Pap test checks the cells from cervix. HPV test check the availability of virus in the cells.
Tuna aina mbili. Ya kwanza kuna hii Pap test
Cancer found only in the cervix.
Kuna hatua ya kwanza, saratani ya mlango wa kizazi huanzia kwenye kuta za mlango wa kizazi.
Stage 2. Cancer spread beyond the cervix toward uterus.
Hii saratani ya mlango wa kizazi inatoka kwenye kuta za mlango wa kizazi hadi kwenye mji wa kizazi.
Stage 3. Cancer spread beyond the cervix into ureter tube.
Sasa hii saratani inatoka kwenye mji wa uzazi hadi kwenye mirija ya uzazi,
Stage 4.
kama daktari mwenzangu anavyoonyesha na kuwaelezea.
Stage 4. Cancer spread in bones, lungs, into the food chain.
Hatua ya nne ambayo na ndio ya mwisho, hii saratani sasa inasambaa kutoka kwenye mifupa, mapafu, ini mpaka kwenye mfumo mzima wa chakula, kama daktari mwenzangu atakavyoonyesha na kuwaelezea.
How can we treat cervical cancer?
Ni vipimo gani tunaweza kutumia kwenye hii saratani ya mlango wa kizazi?
Radiation therapy. We use energy beams to kill the cancer to kill the cells in the cervix.
Tunaweza kutumia radiation therapy ambayo tunatumia mionzi kupiga kabisa pale kwenye kuta mlango wa kizazi na kuua vile vitu.
Mionzi
We have two types of beams. We have external beam radiation and brachytherapy.
Tuna aina mbili ya mionzi. Ya kwanza ni external beam radiation, hutumika kupiga mionzi nje ya mwili kuzunguka nyonga, na kuna brachytherapy.
kwa nje.
Hii hutumika kupiga mionzi karibu kabisa na mlango wa kuta za mlango wa kizazi.
Chemotherapy. We use drugs and injections.
Chemo.
Kwenye hii aina nyingine ya matibabu kuna chemotherapy. Tunatumia dawa pamoja na sindano.
Surgery. We use simple hysterectomy. It involves the total removal of uterus and the cervix and the cervical system.
Kwenye hii aina nyingine ya upasuaji tunatumia njia rahisi inayojulikana kwa lugha ya kigeni kama hysterectomy, ambao ndio mfumo mzima wa kutoa kizazi, ndio mfumo mzima wa kutoa kizazi.
Therefore, clinical psychology is needed to those victims concerned about cervical cancer.
Kwa hiyo sasa ushauri nasaha unahitajika kwa wale watu waliokumbana na hilo tatizo la saratani ya mlango wa kizazi.
Good.
The Ministry of Health is saying in every 100 women, 30 women must have fully symptoms of cervical cancer.
Takwimu za Wizara ya Afya zinasema kuwa endapo ukichukua wanawake 100, wanawake 30 watakuwa na dalili za ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi.
Dear parents, go to health centers for medical tests because cervical cancer is dangerous in our life.
Wapendwa wazazi, nendeni katika vituo vya afya mbalimbali muende mkapime saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu hii saratani ni hatari kwa maisha yetu na inaua.
Examples of hospitals that we can check for cervical cancer.
Mifano ya hospitali mngeweza kwenda kupima hii saratani ya mlango wa kizazi. Ya kwanza kuna KCMC
Muhimbili Hospital,
Ocean Road.
and other hospitals which are found in Tanzania.
na nyinginezo. Thank you.
Thank you.